Kesi iliyowasilishwa na Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua mbele ya mahakama ya juu zaidi humu nchini. Kesi zingine 8 zimewasilishwa huko, nyingi kati yazo zikiwa na maombi yanayofanana. Mojawapo ni kuitaka mahakama hiyo kubatilisha kutangazwa kwa William Ruto kama mshindi wa uchaguzi huo ambao ulifanyika Agosti 9. Na bila shaka wawasilishaji wengi katika kesi hizo wanamtupia lawama Wafula Chebukati kwa kutofuata sheria za uchaguzi katika kumtangaza mshindi Agosti 9. Leila Mohamed anaangazia kesi hizo ambazo huenda kutokana na kufanana kwao zikajumuishwa katika kesi iliyowasilishwa na Raila Odinga.
Reuben Kigame ni miongoni mwa wale ambao wamewasilisha malalamishi yao mbele ya mahakama hiyo ya juu zaidi nchini. Katika kesi aliyowasilisha, Kigame aliyekuwa na matumaini ya kugombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka huu anasema kwamba haki zake za kikatiba zilihujumiwa na hatua ya IEBC kumwondoa kinyang'anyironi. Anasema kwamba kupitishwa kwa wagombea wanne pekee kulifanyika kinyume na sheria na kwa hivyo mahakama inapaswa kubatilisha uamuzi huo wa IEBC. Mwanaharakati Okiya Omtatah amedai kwamba kura 140,028 ambazo hazikuhesabiwa zitachangia pakubwa kuthibitisha kwamba hakuna aliyefikisha asilimia 50 na kura moja, na kwa hivyo kutangazwa kwa Ruto kama mshindi ni kinyume na sheria. Khelef Khalifa katika kesi aliyowasilisha anamtaka Chebukati kuchunguzwa na kufunguliwa mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kile amedai ni kushiriki katika mambo ambayo sio halali. Ameiomba mahakama kutoa amri ya kufanyiwa tathmini vifaa vyote vya KIEMS ambavyo vilitumiwa katika uchaguzi na jinsi vilivyosafirishwa na kutumiwa kwa wiki nzima kabla na baada ya uchaguzi. Taasisi ya Youth Advocacy Africa inasema kwamba IEBC na hiyo. John Njoroge Kamau amesema kwamba tangazo la gazeti rasmi la serikali nambari 9773 sio halali, kwamba tangazo la ushindi wa William Ruto haukufanyika kwa njia iliyokuwa halali. David Kariuki anaitaka mahakama kuamuru kwamba IEBC kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais baada ya kujumuisha kura
I, Wafula Chebukati.
zilizohesabiwa na kutangazwa na mwenyekiti. Leila Mohamed, NTV.